Mwanangu.
Inakuwaje mwamba?
Kama kaa.
Haina noma eh?
Pale pale.
Eh bana, hii ni Home TV Base leo imezungukia mitaa ya Kibirizi. Maeneo ya Bajaji FC. Eh bana, kesho kuna kivumbi kinatimka.
Ya.
Yaani kesho ni siku ya kuangalia nani mbabe. Maana kuna watu ambao hawajajua Bajaji wamejipanga vipi. Leo niko na mkali Smart Boy.
Niambie.
Eh bana, Smart Boy.
Niambie mwanangu.
Mambo yanasemaje mwana?
Kama kawaida.
Haina noma eh?
Haina noma mzee.
Umejipanga vipi?
Yaani sisi kwa mchezo wa kesho tumejipanga kufa na kupona.
Unawaambiaje Warabata, maana ni watu ambao wanajikubali sana kama ulivyoona mechi zilizopita.
Yaani sisi Walabata, yaani kwa sisi kwanza watasubiri moja kwanza hiyo hapo. Alafu pili, sisi huwa hatusikii maneno maneno, sisi tunafanya ni vitendo.
Ndio.
Kwa hiyo sisi mechi ya kesho tumejiandaa, yani kufa na kupona, yani sisi tunapita hivyo yani.
Eh bana, nasikia mshindi wa pili anachukua mbuzi. Nyewe mnaonaje mkachukua mbuzi ili mje zetu hapa tule bata? Au unasema?
Yani sisi hatuwezi tukatoka mshindi wa pili, sisi ni mshindi wa kwanza. Tunachukua jezi, mbuzi na mpira. Hatuwezi kuchukua mbuzi tu.
Kuna watu wanasema kwamba Bajaji wana mpango wa kununua mechi. Wewe unalisemaje hilo?
Ni uongo. Hatuwezi tukanunua mechi. Yaani sisi tunataka tuonyeshe uwezo tulionao. Hatuwezi tukanunua mechi. Tukinunua mechi tutadharaulika. Sisi tunataka tuonyeshe uwezo wa mechi yetu.
Asubuhi Warabata walipita hapa wakiwa na kikosi ambacho wameshusha kutoka huko juu.
Yeah.
Wewe kile kikosi umekionaje?
Nyarugusu. Wale watu kwanza nimeona ni wa kawaida sana. Kwanza mimi nilivyoona kwanza nilicheka Kiingereza. Nilicheka sana. Sababu ni watu wa kawaida.
Nakubali.
Alafu wale wachezaji ukiangalia wale wachezaji wao wachezaji wetu sisi.
Ndio.
Wao kwanza wachezaji wao ni wakubwa. Sisi ni wa kawaida. Ila wachezaji wetu sisi wanatumia akili sana.
Inasemekana kikosi chenu mmekificha sana, hakijaonekana mtaani. Ni plani ya mchezo au ni yale mambo yetu ya bibi na babu?
Kikosi chetu sisi kipo, hatujakificha. Kipo, kipo loji fulani hivi iko hapo juu, loji mpya ndio kipo.
Bwana. Huyu ni Smart Boy ambaye ni mmoja ndani ya waumini wakuu wa timu ya Bajaji.
Bajaji.
Yaani mtu ambaye amejitolea kwa kiwango kikubwa.
Yeah.
Bwana, unawaambiaje watu ambao wanatakiwa waje kucheki mchezo wa kesho ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii?
Mimi nawaambia tu kesho wasikose, kwa sababu kesho ni siku hatari, kesho ni siku ya amsha, kesho ni siku ya raha ya fainali. Kwa hiyo mimi naomba mabibi na mabwana, wakubwa, watoto, yani kesho ndio watu wajae sana uwanjani hapo juu.
Unawaambiaje Warabata? Yaani wajipange vipi?
Walabata kwanza wajipange mzee. Kwa kikosi tulicho nacho, sisi waga hatusemi, narudia kwa yaani mimi nakwambiaje?
Una uhakika wa kuwashinda?
Uhakika wa kushinda ni 100% sisi Bajaji FC.
Wacha wewe.
Ni 100%. Yaani naongea najiamini, 100% tunashinda.
Kwa maana ninyi ni watu mliotangulia kuingia robo finali, nusu finali mpaka finali.
Mpaka fainali.
Yaani ni watu mlioongoza kwenye kutangulia.
Na toka tunaanza haya mashindano hatujawahi kufungwa au kupoteza mchezo hata siku moja. Kila mchezo tukicheza tunashinda. Kwa hiyo tumeanza nusu, robo, nusu hadi fainali yenyewe na tunashinda.
E bana, huyu ni Smart Boy, nembo ya mtaa kama unavyoona, hii ndio bajaji yake ni Smart Boy, mashine ya kazi. Kijana wa kwanza ambaye bajaji yake inapendeza kama hivi unavyoona.
Yeah.
E bana, kesho mchezo utakuwa huko live. Hapo juu uwanja wa shule Kibirizi. Kwa hiyo wewe tokea pale uone wababe wa mtaa, alafu uone na watoto wa hera. Watoto wanajiita Warabata. Pale nyuma kuna jezi moja imeandikwa Maviabata.
Maviabata.
Hiyo ndio Bajaji FC. Kesho ndio utaona kivumbi kinavyotimka. Bana, hao bwana wamejipanga vizuri. Lakini pia wachezaji wao hawajaweka kikosi hadharani. Tunasubiri kuona ma surprise siku ya kesho.
Yeah.
Lakini pia ngoja tuwatafute na wana wengine ili watuambie wao maoni yao yanasemaje. Haina noma. Bwana Smart Boy, pamoja sana.
Poa. Nakubali damu yangu.
Pamoja eh?
Haina noma.
Nakubali.
Pamoja.
Haina noma.